Ndio.
Tunazungumzia namna ambavyo labda uliwahi kutapeliwa. Nataka kupata experience yako, ushawahi kuingizwa mjini ukasema da, pale nilipigwa.
Kuingizwa mjini.
Na tupe picha hiyo kwa Kisarawe, kuna mazingira ya namna hiyo?
Kwa Kisarawe hapana, huko pengine nishapigwa.
Ilikuwaje?
Kwa hapa watu wa hapa ni wastaarabu sana, lakini baadhi yao sio wa kweli. Ni wastaarabu sana, Wazaramo wana upendo, na nimegundua hapa wanapenda kusikilizwa, na mimi moment imenisababisha kufanya kazi kwa ukaribu sana.
Okay. Mm. Mm.
Nimepigwa mara tatu.
Ndio, ilikuwaje?
Ya kwanza, kuna mtu aliniambia kwamba yeye anauza vitu, amenitafuta kwa namba vizuri, akanipanga, akanitumia na picha na nini na nini na nini, akanipa namba, nikamuingizia hela.
Mhm.
Ilikuwa kama milioni 8 online.
Biashara za online hizo. Mhm.
Baadaye akapotea kama miaka 2. Ilinisumbua sana, nikaenda mpaka kwenye ubalozi.
Ndio.
Mara ya pili nilikuwa Ubungo, mtu kaja akasema kwamba mamaka anaumwa sana sana, ameishiwa, anaomba nimsaidie, anauza simu.
Mm. Mm. Ndio.
Nilikuwa nafanya kazi CCM, nikampa shilingi 700,000 Ubungo.
Mm. Ubungo hiyo.
Kwenda nyumbani nikakuta sio simu.
Okay.
Ilikuwa ni kopo. Niliumia sana. Mara ya tatu ilikuwa ni Kariakoo.
Ndio.
Nilikuwa ninajiandaa kwenda sikukuu nyumbani. Kwa hiyo nikaenda kununua zawadi za nyumbani. Kwa hiyo nikanunua pea za viatu kama 11.
Ndio.
Nilipofika Musoma Butiama, pea 4 zilikuwa za 7 za mguu mmoja.
Hiyo na mimi ishanikuta.
Yani zote za kushoto.
Nauza viatu vyote vya mguu mmoja.
Kumbe nilivyokuwa nanunua naweka hivi, nilinunua karibia na yale majengo ya Simba Simba pale Kariakoo.
Ndio.
Kaka walikuwa wanaitwa wa kimataifa hivi, nikaona bei nzuri nini. Pea 7 zilikuwa za mguu mmoja. Alafu lingine lilikuwa ni nini? Lingine labda ni kuna mtu alikuja na shida sana, nikamkopesha pesa. Mimi sikopeshi hela sasa hivi tena mtu. Nikamkopesha pesa, nilivyokwenda kumuomba alinitukana sana.
Yaani wewe ulimkopesha?
Alikuwa na shida sana.
Mm. Ulipoenda kudai?
Ilikuwa milioni 2 na 700,000, milioni 1 na 700,000.
Mm.
Alikuwa ni rafiki yangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi alinitukana sana sana nilipomwomba hela. Kwa hiyo mimi sikopeshi mtu pesa. Hata we namna gani nampa nikiwa na pesa, sikopeshi.
Yeah.
Kwa sababu niliona inanivunjia heshima na watu wangu wa karibu.
Inapunguza ukaribu.
Yani mtu yote mwenye akinija kunikopa hela kama ninayo nampa. Lakini sikopeshi.
Bwana Mheshimiwa, sisi tumetumia muda wako sana leo. Tumebakiza dakika 6 tu tutoke hapa, tumalize kabisa. Mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa BM amekuwa anafanya makongamano mengi sana na tunaona watu wakitendewa miujiza. Pengine wewe unaweza ukamzungumziaje?
Kwa kweli kwanza ni declare interest. Mwamposa mimi ni moja ya watumishi wa Mungu ambao mimi nawapenda sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimemfahamu Mwamposa miaka 6 iliyopita.
Mhm.
Na sijui kilitokea nini, tulitokea kuwa marafiki sana sana.
Okay.
Mwamposa ukiona mimi kwa nafasi hizo sijawa hata mkuu wa wilaya, sijawa hata msaidizi wa rais.
Ndio.
Lakini Mwamposa ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye kujali.
Mm. Ndio.
Mwamposa ni miongoni mwa watu waliogusa mioyo ya watu waliokuwa na shida, waliokuwa na manyanyaso, waliokuwa na wanaishi katika ulimwengu wa mateso makubwa sana.
Ndio.
Mwamposa amekuwa ni moja ya mitume ambao ameleta faraja kwenye familia.
Ndio.
Ameondoa chuki, ameondoa migogoro mingi sana, lakini ameokoa maisha ya watu wengi sana.
Ndio.
Kwangu mimi Mwamposa ninasema kwamba ni moja ya watumishi ambao wanatakiwa kupendwa, kuombewa na kusapotiwa kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Mimi hata wakati nimeandaa shughuli ya wazee hapa, ilikuwa siku ya wazee duniani, kwa mimi mkuu wa wilaya kumwalika Mwamposa akaja akashinda hapa Kisarawe, kwangu niseme kwamba nina deni kubwa sana kwa Mwamposa.
Mm. Ndio.
Kwa sababu gani? Alionyesha upendo ambao haukuwa na mfano na kaja kwa gharama zake.
Ndio.
Kwa mimi nasema kwamba Mwamposa mimi nampenda sana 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 sana, na nilimwahidi hata kuja kusali kanisani kwake, nije niwaeleze waumini wake jinsi gani sisi Kisarawe na mimi navyojua umuhimu wake Mwamposa katika nchi yetu. Na
Jumapili ni kongamano la ukombozi wa siku ya kuzaliwa na kula keki ya upako. Umezungumza kuhusiana na waumini na sasa hivi tunasikilizwa mikoa mbalimbali. Tutumie pia wakati huu kuwakaribisha watu siku ya Jumapili.
mimi nafikiri kwamba nije nisije, lazima nimletee keki.
Okay.
Na mimi kama siku ya Jumapili Mwamposa kama ni birthday yake, mimi nitachukua sehemu ya mshahara wangu nitamnunulia ng'ombe.
Ng'ombe, jamani, ng'ombe.
Ng'ombe, ng'ombe.
Tunatarajia kupokea ng'ombe siku ya Jumapili.
Lakini kitu kingine Mwamposa, mimi sisi ni wakulima wa mihogo.
Ndio.
Nitahakikisha napata gunia la mihogo siku hiyo, ale na familia yake. Kwa sababu gani? Hata vitu tunavyompa na mambo anayotutendea havilingani.
Ndio.
Japo anasema kwamba Kiuchira aliimba, anasema ninachokipata nagawana na wenzangu maskini zaidi yangu, waliopoteza maisha, waliopoteza wazazi wao. Kwa sasa yule hajapoteza wazazi, lakini kile kidogo tunachokipata lazima na sisi tu appreciate kwa mambo makubwa sana ambayo anafanya Mwamposa. Na mimi niseme kwamba sisi mimi na familia yangu, hata msaidizi wangu mimi wa nyumbani anampenda sana Mwamposa.
Ndio.
Yaani akiamka asubuhi anasikiliza Mwamposa mpaka usiku analala sana. Serious. Na imenipelekea sasa nimeona akikosa bando nimemnunulia nani hiyo mnahitaji hiyo ruta kubwa ya TTCL, nimemfungia jikoni.
Ruta.
Hata mkija kwangu mtaiona. Ili mradi nini asiishue lile bando. Na siku moja nimefika nyumbani akalia, naomba nisaidie niongee na Mtume Mwamposa. Muulizeni Mwamposa.
Ndio.
Nilimpigia simu usiku nikampa akaongea naye. Yule binti hey, siku hiyo amesali pale sebuleni, anashukuru kila nikifika, baba nashukuru, na anasali kwa Mwamposa.
Ndio.
Kwa hiyo ikifika Jumapili, ikifika Jumamosi, namwambia mke wangu muandalie, na anaitwa Naomi, muandalie Naomi.
Ndio.
Kwa hiyo namwandalia 20,000 kwenda 10,000 kurudi 10,000.
Okay.
Anaenda kwa kila Jumapili lazima asali kwa Mwamposa.
Mimi nina maswali mawili mwishoni hapa. Moja ili nijibu tu ndio au hapana. Kwa nafasi uliopo kuna uhuru wowote imekuondolea kwenye maisha yako ya kawaida?
Hapana.
Kwenye swala zima la
Subiri, uhuru kwa nafasi alionayo.
Ndio.
Ndio.
Imekuondolea.
Uhuru wa cheo nilicho nacho na maisha yangu ya kawaida.
Ndio.
Yes, yes.
Kwa namna gani?
Kwa mfano mimi, kwa mfano sasa hivi hapa, mimi siwezi nikatoka hapa papo nikaenda sehemu pale itaonekana kama nimevamia.
Lakini unatamani.
Natamani. Mimi nilikuwa naenda beach, siendi. Nilikuwa naenda club, siwezi nikaenda club. Kwa sababu gani? Unapokuwa kiongozi kuna kitu kinaitwa maadili. Unaelewa? Yaani kila kitu sasa hivi ni utaratibu. Nikitoka hapa lazima baadhi ya watu niwajulishe niko wapi. Umeelewa?
Ndio.
Yaani popote, kwa mfano mimi naenda Ilala, naenda Dar es Salaam, lazima niombe kibali kwa mkuu wa mkoa kwamba naenda Dar, na nimjulishe DC mwenyeji wa Ilala, kakaangu Mpogoro, bwana nipo Ilala. Nikitoka hapa kama naenda Temeke, lazima niombe kibali kwa mkuu wa mkoa kwamba ninatoka.
Ndio.
Kwa sababu gani? Naweza nikapata shida.
Okay.
Umeelewa? Na kitu kingine mimi hapa siwezi nikaitisha mkutano wote nikaufanya wilaya nyingine bila kibali. Kwa mfano hapa kwangu nina mialiko 7 kwa wakazi wa wilaya nyingine.
Ndio.
Wanasema bwana njoo, lakini naambia siwezi, mimi sio DC wa mkoa, ni DC wa wilaya. Kwa hiyo nina mamlaka yangu ya kitawala ambayo ni kwenye mipaka ya wilaya. Lakini kitu kingine naweza nikasema, leo bwana nataka labda niende niangalie leo twende beach tu. Sasa huo uhuru haupo tena, tayari mwakilishi wa rais, ukienda pale una nembo ya rais.
Haupo.
Unaweza ukaenda sehemu ukasema ukapigwa jiwe ikawa shida, na ukienda huko inabidi uende na watu hivi na hivi. Kwa hiyo uhuru ule haupo, sio kwamba nimefungwa sana, lakini ile maadili ya miko ya viongozi.